Ni surprise kubwa kwa sababu kuna siku nyingi hatujaona mechi ya goli tano, lakini naona mfumo umerudi. Yanga tumerudi barabarani, tupo tunawasubiri.
Mfumo umerudi.
Mfumo umerudi, yani umerejea. Tuko barabarani tunawasubiri.
Young Africans wamefaulu wapi kuweza kushinda goli 5 dhidi ya JKT?
Yanga amecheza mpira mzuri kipindi cha pili, kacheza mpira unaostahili na akapata matokeo ya goli 4 kipindi cha pili. Jumla akapata goli 5. Yanga yuko vizuri, hana shida. Tunaisubiri tarehe 1 tumalize mechi, tukae kileleni bila shida yoyote.
Pengine nini ambacho kimefanya Young Africans leo kuwa bora zaidi na kushinda goli 5, ambapo ni Yanga ambapo walikuwa wanasema Yanga ni kama imerudi nyuma hivi inashinda ushindi mwembamba, lakini leo inashinda ushindi mzito ambao ni timu pinzani kubwa sana JKT.
Yanga matokeo yalikuwa sio mazuri kwa sababu tumezoea kupata matokeo mazuri, ushindi mzuri, tumezoea hivyo. Na hizi siku mbili zilizopita ni mistake tu, lakini pia hatujapoteza. Tumepata tu goli chache. Kwa hiyo Yanga tuko vizuri na tunajitahidi na tutapambana.
Kwa kocha Pedro amefaulu wapi? Yani kwamba mbinu alizotumia leo hii huenda sasa ni kipi ambacho kimebadilisha mchezo wa leo? No Pacome, no problem.
Mwalimu leo amejitahidi, amefuta makosa yake, amepambana kaka kikosi kizuri na ikiwezekana tarehe 1 hicho hicho kianze.
Tumeona mara nyingi Mudathir amekuwa akianzia nje, Dube akianzia nje, lakini leo hii wameanza ndani na wote wamehusika katika magoli ambayo yamefungwa siku ya leo.
Dube kacheza mpira mzuri sana kwa siku ya leo, katufurahisha, katoa pasi, ameshinda goli. Dube yuko vizuri, amefanya vizuri, yani kafanya kazi nzuri kwa siku ya leo. Nimefurahi na nimependa pia.
Mudathir kwanza leo pengine kuna kitu kimebadilika ndani yake.
Ndio, Mudathir leo kaanza mechi na Mudathir pia amefanya vizuri. Muda kafanya vizuri, kashinda goli, kacheza vizuri. Nimefurahi kwa kweli.
Kuna pengo pengine kukosekana kwa Pacome Zouzoua.
Pengo kwa Yanga halipo kwa sababu Yanga yuko vizuri. Yanga ana mchezaji, yani ukitoa huyu unaweka yule, na ukimtegemea yule yupo anaenda kuumiza. Yanga yuko vizuri, hana shida. Kwa hiyo Pacome leo ni emergency tu. Ametulia, ameumia, ana shida gani? Changamoto za mwalimu, mwalimu ndo anajua nini kimemsibu, kamweka benchi, kaingiza mtu mwingine na amecheza vizuri.
Kwa hiyo hakujaonekana pengo lolote la Pacome.
Hakuna pengo kwa Yanga, hamna pengo. Hakuna pengo kabisa kwa Pacome.
Unamzungumziaje mshambuliaji Dube Depu ambaye ameweza kushinda goli lingine tena siku ya leo na kwa njia ya kichwa?
Depu, tuseme Depu ni safi, Yanga safi kwa Depu. Tunampenda, tumempokea, kazi yake ni nzuri, tumeridhishwa.
Pengine tuone Yanga kuwa hatari zaidi kwa sababu ya Depu.
Yanga hatari zaidi Jumaa tarehe 1. Yanga ni hatari zaidi tarehe 1. Tutarajie mazuri, wana Yanga tutafurahi. Tutafurahi sana.
Mechi ya leo huenda imewaongezea ujasiri ya kwamba mnaenda kufanya kitu cha ajabu sana tarehe 1.
Mechi ya leo imetuvisha joho kubwa sana. Mechi ya leo tumepata matokeo mazuri na Yanga tutaendelea kushinda, matokeo yetu ni mazuri, ni haya tuliyopata leo tuyabebe, tutembee nayo.
Kuna waliokuwa wanambeza kocha kwamba pengine kocha Pedro hawezi alingani na Yanga, huenda anakosea namna ya kupanga wachezaji. Pengine matokeo leo yanaweza akafanya wamwamini kwamba kuonekana ni kocha bora.
Kocha kwa Yanga tunataka matokeo. Hatulizishwi na mpira wake wa nyuma aliopita nao. Tunataka mpira afunguke, acheze mpira tupate matokeo. Kwa hiyo kocha tumelizishwa na matokeo leo, lakini kocha bado aendelee kuchangamka.
Anahitaji kujua nyota wake wakoje.
Ndio, anahitaji kujua nyota yake wakoje na nani acheze na nani aanze. Nani wa kumtoa mapema, yani hesabu zake nazo zinachangamka. Akiona huyu amuelewi, amweke nje, aweke mtu mwingine. Kwa sababu watu wanao, kikosi kipo, watu wapo. Asibaki tu mmoja kwa sababu ndo jina kubwa. Hapana, wote wana jina kubwa, wote wacheze mpira tupate matokeo, wana Yanga wa fly.
Anachokifanya Duke Abuya katikati pale, pengine unamzungumziaje?
Duke Abuya yuko vizuri, maua yake apewe.
Anastahili maua.
Anastahili maua yake. Apewe maua yake. Duke Abuya yuko vizuri, hana shida yoyote. Namuombea apambane tarehe 1 atufanyie maafa.
Bwana, leo hii tena watani zenu wamepoteza alama 2, wameambulia pointi 1 peke yake. Pengine hii inaashiria nini kwa Simba Sports Club?
Kwa mtani wangu kwa leo mimi kwangu bravo, kwa sababu leo alichokipata nimeshukuru, matokeo mazuri kwangu. Kwa mtani wangu mimi nimeshukuru sana.
Unaona mbio za kuwania ubingwa zikiwepo kwa upande wa Simba?
Hapana, kwa sababu ubingwa mimi ninao na sina taratibu za kumwachia kikombe. Sitegemei wala sitarajii, asubiri. Atasubiri sana.
Malengo yao ni baada ya kutolewa katika mashindano ya klabu bingwa, Walisema wanakwenda kupambana ili waweze kukomboa vikombe viwili kwa maana ya CRDB lakini pia na NBC. Unaona wakiambulia chochote katika hivyo viwili?
Yaani kwa Simba kwa mwaka huu vikombe vilivyobaki hivi viwili vyote ni vya Yanga. Kwa sababu tayari Yanga ameshakaa kileleni leo, pale ndo ashuki. Yanga pale ashuki. Simba atasubiri na CRDB sisi tunakwenda kumzika. Tena ikitokana finali tunataka kucheza naye mwenyewe tunamtaka.
Tumeona mchezaji wao ambao amekuwa mchezaji pendwa aliyeingia dirisha dogo Libasse Gueye ameweza kutolewa katika kipindi cha pili na kuingizwa Elie Mpanzu. Pengine nini ambapo kilichowafanya leo Simba washindwe kupata pointi tatu? Nadhani kama ulivyotazama Simba wamekwama wapi?
Simba leo hajapata matokeo kwa sababu Dodoma naye kacheza mpira. Kacheza mpira kazuia, kapata alama yake moja. Kwa Dodoma ni ushindi kwa sababu kacheza na timu kubwa. Dodoma kashinda kwa siku ya leo. Simba amepoteza.
Kwa maana kumaanisha kwamba Simba walikuwa hawajakutana na timu ambayo pengine ina upinzani, ndio maana walikuwa wanasema Simba yao imejipata.
Ndio. Simba alikuwa anacheza na timu ambayo kacheza na Mtibwa, kamkuta naye Mtibwa yule ndio hivyo kilaza, kambamiza. Lakini Dodoma leo amemkamia na ameweza kufanya alichokifanya. Dodoma leo amepata pointi yake moja. Kwa Dodoma ni ushindi kwa sababu kacheza na timu kubwa. Dodoma leo kashinda.
Kuna wanaosema kwamba pengine hii mechi imeingiliwa kama kuna imani za ushirikina. Ni kweli kama ulivyotazama ushirikina umeingiliana kweli?
Hapana, kwa sababu ushirikina hauonekani, sisi tumeona kazi. Kazi ya mwalimu na kazi ya mwalimu upande wa pili tumeiona, matokeo yamepatikana.
Matokeo mliyopata nyie siku ya leo na Simba walioyapata siku ya leo, unaona mtakapokutana Simba wanaenda kukutana kitu cha aina gani?
Matokeo niliyopata mimi leo, nimempa salamu Simba kwamba niko vizuri na niko hai. Halafu hiyo Simba yenyewe itarajie kwamba hata kama Pacome yuko nje, Yanga anashinda. Kwa hiyo Simba wajiandae kwa mechi ya tarehe 1. Tarehe 1 sisi tunamzika bila shida yoyote.
Unatarajia pengine kuona uzuri wowote ukitokea ndani ya Simba kwamba hawachezi mechi?
Hapana, safari hawezi kukimbia. Hawezi kukimbia. Yupo tuna Simba hawezi kukimbia tena.
Tumeona Simba bado wanaendelea kukosa uvumilivu wa washabiki wao. Wanarusha machupa uwanjani. Pengine nini Simba wanafikia hatua hii?
Yaani ule ni uvumilivu wa mshabiki. Kwa sababu ile pale sio kwamba inatakiwa vile kwamba kama vile ataka kumpiga yule nani? Mchezaji wa Dodoma Jiji. Agrey si nani yule? Wataka kumpiga na zile chupa, sio vizuri, sio fair. Kwa sababu mpira una matokeo matatu. Kufungwa, kutoa draw au kushinda. Kwa hiyo matokeo waliyopata leo ndo matokeo yao.
Kwa nini Simba wanakuwa na mambo haya? Na tunashuhudia timu nyingi zinapigwa bani kwa sababu ya mambo wanayoyafanya ya kurusha machupa uwanjani. Huenda sasa Simba na Simba tayari washakulaga bani na CAF. Pengine katika hili Simba wanahitaji kuadhibiwa.
CAF wenyewe wakae chini walichunguze. Kwa sababu kama wewe ni shabiki unapofika uwanjani uruhusiwi kuchukua chupa na kumpiga mchezaji wala refari. Kwa sababu yule anachezesha mpira na wewe unatakiwa ucheze mpira upate matokeo ambayo unayataka. Kwa hiyo hata kumpiga mchezaji wake pia hairuhusiwi. CAF nitakao waliangalia ili kwa kina na wajua wanafanyaje.
Ukitazama Simba nini kinaikwamisha mpaka sasa hivi? Kuna matokeo yao yanakuwa ni kama finyu hivi. Wakishinda wanaonekana timu yao wamecheza na timu dhaifu.
Simba bado. Simba ajitafute sana, bado hajakaa sawa. Anataka wachezaji wawili wachache, wawili au watatu ndio wako vizuri, lakini wale wengine wanasindikiza wenzao tu.
Tumeona Jonathan Sowah amefukuzwa kwa ajili ya utovu wa nidhamu. Pengine Jonathan Sowah nini hasa anachomaanisha na huenda sasa Simba imefika wakati wa kumwacha?
Sowah hata Yanga alimtaka, lakini Yanga alishindwa kumchukua sababu ya nidhamu. Sowah ni mchezaji ambaye hana nidhamu kwa mwalimu wake, kwa wenzake, kote hana nidhamu. Kwa hiyo anastahili alichofanywa na Simba. Ni haki yake pia. Na akajifunze kama anasikia na kama anaelewa akajifunze huko anakoenda.
Tupe neno lako la mwisho kuelekea dabi ya tarehe 1.
Dabi ya Kariakoo mimi nashangilia ushindi na nitashinda. Mungu ni mwema.
Unaona itakuwa rahisi kabisa Simba kushinda kirahisi mbele ya Simba ambayo ina Gueye?
Kwangu mimi kwa sababu nina michezo 6 nimefunga. Kwa hiyo naona huu wa 7 ni rahisi sana. Kwa sababu yeye hana hata mmoja. Mimi nina 6 kibindoni. Simple.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana.